Nawakubali na wana vipaji. Dully Sykes pia yupo. Ni one of them. Anahitaji tuzo ya heshima vile vile. Kama ningekuwa mimi natoa tuzo ningeweza kumpa Dully Sykes. So yeah. Vile vile nyimbo katika nyimbo ambazo nakubali vile vile nyimbo zipo nyingi kiukweli. Kama sitazitaja za wengine mnisamee, lakini mimi nasikiza nyimbo za watu wengi sana. Mr. Blue. Mr. Blue. Mr. Blue. Mr. Blue, Mr. Blue. Yeah baba. Mboga saba, Mboga saba. Mimi nimekuwa fan wa Mr. Blue muda mrefu sana. Though tulikuwa tumeanza katika game. Siwezi kusema tumeanza wote katika game. Yeye alibahatika kutoka akafanya mziki, lakini mimi kama nilivyosema, mimi nilikuwa undercover. Yaani mimi nilikuwa sipendi kuonekana msanii kwa sababu usanii ulikuwa ndani yangu. Kwa sitaki watu wanione kama mimi ni msanii. Kwanza kabisa, ukionekana msanii zamani unaonekana bisho kama haujatoka. Msanii labda utoke ndio uonekane kweli wewe msanii. Lakini msanii haujatoka, unafanikiwa, unaonekana ya wewe fala. For home, okay, Iblis wana adis kuchuda this miss. Yale sugar. Okay. Hiyo nyimbo nataka niwaambie story fupi kuhusu hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo bwana, sikufichi, hiyo nyimbo imenipeleka mikoani sana kwa sababu Baby Skills alikuwa haendi mkoani bila Alikiba. Yaani mimi hapa ilivyokuwa inapigwa sasa hivi ilikuwa inanipa feelings za mimi za backing zangu zilizokuwa nampigia Baby Skills. Unajua muda mwingine mtu anapokuwa ana perform kuna ile feeling ambayo anapata ile. Ni kama mimi nikisikia gitaa, Kenny anapiga gitaa hivi, mzuko unazidi. Ndio Baby Skills alivyokuwa anapenda kunisikia sauti yangu ikiwepo katika nyimbo yake yoyote ile. Alikuwa anapiga backing sana. So yeah, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa namfurahisha sana bwana Ebi, na hiyo ndio nyimbo ambayo nilikuwa naipenda kutoka kwa Ebi. Zipo nyingi, lakini hiyo ni moja ya nyimbo ambayo naipenda. Tunarudi katika wazee wa kazi, wazee wa ngumu. Hiyo wazee wa ngumu ni jina la utani, lakini ni mziki mzuri. Jose Mtambo. Jose Mtambo ni katika wasanii wa hip hop moja wapo ambao nawakubali sana. Sijui kama anajua, lakini kiukweli ni hivyo. Jose Mtambo ni msanii kati ya wasanii wa hip hop moja wapo ambao nawakubali. Nyimbo ambayo naipenda ni Darasa Huru. Darasa Huru ni nyimbo, katika maoni yangu ya haraka haraka, nikisema Darasa Huru it means kwamba ni funzo ambalo bila kulipia, ni funzo ambalo haujalipia yani. Lakini funzo hilo ambalo hujalipia, ukisikiza kweli mafunzo ambayo amezungumza humo ndani, mistari yani inaonekana kabisa ni ya kileo. Yani hii nyimbo akiitoa sasa hivi, yani nyimbo ilitakiwa aitoe sasa hivi kuliko kutoa kipindi kile, kwa sababu style na maono yake, vision yake ilikuwa ni mbali. Nyimbo imetoka 2002 lakini vision yake ni ya sasa hivi. Yani aliona mpaka sasa hivi. It means kwamba hii nyimbo ikitoka sasa hivi, ingekuwa inatoka sasa hivi, ingefanya vizuri. Hivi hivi alivyoimba akaiweka, akaitoa sasa hivi, hii nyimbo ingefanya vizuri, Darasa Huru, kwa sababu ndio yanayotokea sasa hivi, ndivyo vitu ambavyo vipo katika maisha yetu ya vijana wetu wa sasa hivi. Ndio vitu ambavyo vipo sasa hivi. Yeye amezungumza vitu vya mbele, sio sasa hivi, sio vya kipindi kile. Kwa hivyo yeah. So Darasa Huru ni nyimbo ambayo inanivutia na naipenda katika wasanii wa hip hop. Bado ziko zingine. Yep. Dully Sykes ndo kapiga chorus.
Nataka ni amekuja kitofauti, akachange game ya mziki, watu wakaanza kusikiza mziki. Alivyokuja na Latifa, basi mambo yakawa yameenda vizuri, na kiukweli nilivutiwa sana na kazi zake, na bado mimi ni fani wake MB Dogg. Napenda mziki wa mapenzi ni kitu gani. Alitumia creativity kubwa sana kuzijumuisha radios na presenters wote katika nyimbo moja without even anybody notice. So pia vile vile Si Uliniambia. Si Uliniambia pia ni nyimbo ambayo ina feeling sana. Mimi ningependa unipigie kama vipi hiyo, nitaifurahia sana kwa sababu inanifurahisha sana nyimbo yake. Yeah. Poa. Leo nataka niimbe nyimbo ya MB Dogg. Sijui kama nitaikumbuka ama vipi. Oh, hii sio cover. This is just me nafanya tu maneuver hapa. Doing my own stuff. Girl, them sugar. Yep. Yeah. Kama tunaimba sometimes unalia. Hofu na mashaka ulipo labda una share. Sema moja mwenye kiningojea. Simama amesema lini utarejea. Eh, eh, eh. Oh, oh, oh. Eh, eh, eh. Oh, oh, oh. Na uliposema waje na mwezi nikakungojea wewe. Mimi nafika kishamboa. Alikangoja mpaka Mola. Useme basi utarejea. Eh, eh, eh. Oh, oh, oh. Eh, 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 eh. Eh, eh. Si uliniambia kwamba waja Alikiba kungoja. Si uliniambia kwamba waja na mimi nikakungoja. Mbona ulivotoka miaka imepita, sijakuona wangu maita, hata ulipo sijakuona wangu my darling, yeah. My darling, yeah. Yep. Oh, I love you, ma, I love you, ma. I love you, ma. Yep, so hiyo ni moja ya nyimbo ambayo naifurahisha na nimewaimbia kidogo at least. Muone jinsi gani nafurahishwa nayo. Alafu bwana, tunarudi tena katika upande wa hip hop. Katika wasanii nilisema ambao wananifurahisha sana. Katika hip hop nilisema Jose Mtambo, MB Dogg, vile vile Mwana FA, Deo, Mwanafaa. Mwanafaa, nakumbuka Mwanafaa aliitwa katika kipindi cha kampeni, tulienda kipindi fulani na mzee akamwita Mwanafaa, afu akamtangaza na Made naye aje. Made ndo alikuwa anamaanisha Madi. So yeah. Mwanafaa, nyimbo ya mfalme. Sisemi kama ameniimba, hapana. Just love the song. I just love the song. Na kiukweli maana pia alikuwa ameitumia katika nyimbo ni maana nzuri sana. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme, kuna kama yeye. Tunamwomba Mungu kila siku. Hicho ni kitu ambacho ningependa kumpa pongezi, kumpa credit zake. Mfalme amefanya na G Warawara ya. Yep.
Kanipa maarifa yakanipa nyadhifa, ikajipa sifa, kaziba nyufa na mwita yefa.